Lakini mwili upo chini ya kaburi. Wanacheka.
Unafanya nini chumbani kwangu?
Kwani usichokielewa kweli kitu gani? Kwani wewe ni mtoto?
Unasema gani?
Kwani wewe ni mtoto?
Hivi ni mara ngapi nishakwambia usiingie chumbani kwangu?
Vipi nikikwambia siwezi kutoka?
Wewe ni shetani. Mbona mkosa aibu wewe? Yaani hata uso wa aibu una. Umenizima data. Toka chumbani kwangu. Jaki, toka chumbani kwangu. Sitaki mazoea na wewe. Nishakwambia sitaki uingie chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu.
Hebu nisikize kitu kimoja. Tusielewe kupayuka huko chumbani, sawa? Kaka yako yuko sebuleni. Na kama yuko sebuleni akikusikia, mimi sina huruma na wewe. Nitapiga kelele kuwa ulitaka kunibaka. Kwa hiyo uamue wewe ufanye au ufukuze kama mbwa hapa ndani. Alafu shemeji, wewe sio pale kitu gani hapa? Hmm? Ndugu yako mimi analizishi kwa chochote kile. Sasa mimi kukufuata kama hivi alafu unajifanya kama nakosa vizuri, sio mtoto bwana. Au nione? Hmm? Shemeji, chuipige.
Hivi una akili kweli wewe? Upo sawa? Wewe shetani, ibilisi. Kwa hiyo unakuwa na miko? Yaani hujui huyu ndo. Niache bwana.
Sikiliza kitu kingine. Mimi sio chizi, sio mnukuja kwako hapa. Sawa? Na ukitaka kuendelea makelele yako hayo kuyapiga, sijui unaongea unaongea unaongea, hata kusikia. Afu akikusikia nini unafuata nini? Kwa hiyo bwana, au nipige kelele?
Bombo. Hepi wako.
Ah ah.
Venus.
Tapiga kelele. Kweli nini hapo?
Macho yako kama nyota Yananiangalia, moyo wangu unatetemeka kwa furaha na upendo. Kila pumzi yako ni wimbo wa mapenzi yetu.
Nini? Nini kichokifanya?
Kwani wewe ni mtoto au kuna kitu ambacho uelewi? Mimi nimekuja hapa nimekuambia nataka uipige. Sasa unaanza uoga nini nini? Kwani mimi nikitaka iwe siri nashindwa? Naweza. Lakini tu ukitimiza haja zangu mimi nitakuwa na wewe. Sawa? Hatujui chochote bwana. Haya, tunaanzia wapi? Juu au chini?
Rashidi.
Eh, Laza. Nakuja.
Mbona fungue mlango?
Nakuja blaza, nakuja.
Unafanya?
We Rashidi.
Eh, nakuja bro.
Rashidi.
Nakuja bro, nakuja.
Hakikisha upigi kelele, unatulia kimya. Sawa.
Basi. Rashidi. Mwenye nguo kwa. Mpaka wewe mdogo wangu mwenye nguo kwa Jackie mke wangu. Naomba usogee.
Lakini bro,
Rashid.
Mchezo umeanza lini humu ndani? Nimekukaribisha kwangu na bado nataka kutawala nyumba yangu. Sio kutawala tu, isitoshe mpaka mke wangu umemla.
Bo, mimi nakwambia. Bo hapo anakujaga hapo. Moja anakuja kila siku anakataa. Lakini siku akakataa sasa leo kaniambia aje akija kwamba upo sebuleni hapo kwamba mimi nikimkataa apige kelele kwamba mimi nambaka kwa hiyo, lakini mimi sijafanya chochote mbele zake Mungu, mimi sijafanya chochote.
Jackie, mke wangu, hivi ni kitu gani ambacho unakosa mimi kwangu? Naomba uinue simu yako hivi uwapigie wazazi nyumbani, uwaeleze kuwa Jackie sio mke wa kaka tena, bali ni mke wako wewe.
Umeona nini sasa?
Nyamaza! Umeona?
Omari.
Ulichokuwa unatafuta ungepata, si ndio? Ibilisi wewe. Umekuja kwenye maisha yangu kufuata nini yani? Eh? Jackie, nitakuua. Jackie, nitakuua. Nisikilize vizuri kwa makini, sawa? Nisikilize kwa makini. Hakikisha ndugu wangu na kaka yangu haufi. Hakikisha ndugu wangu na kaka yangu haufi. Ukifa ndugu yangu. Utashukuru sana.
Ndio.
Ukifa ndugu wangu na kaka yangu mimi hapa, maisha yako yapo katika mikono yangu. Na ole wako siku nyingine ujaribu kuingia ndani kwangu. Toka! Toka! Toka!